Mimi niliona Simba wameenda kufanya limbwata kwa mashabiki wao.
Walimbwata tena?
Ya.
Sio kafara la ubingwa.
Simba wameenda kuweka limbwata kwa mashabiki wao kwa sababu waliiga, kumbe wamekosea kuiga. Yanga wanavyopikaka supu, Yanga watu wanavyokulaga nyama choma baada ya kushinda ubingwa au kumfunga mnyama. Haya, wao wamepiga nyama choma wanashangilia nini? Soa hawahitaji Simba, ila Simba wanamhitaji Soa. Soa ndo mtu wa kwanza akawaambia anataka wamalizane. Utakuwa mwandazimu kama una akili timamu kwenda kumlinganisha Kobisi na Camara. Mbeya City wataomba ardhi ipasuke waingie chini.
Mbeya City.
Mbeya City wataomba ardhi ipasuke waingie chini.
NASSORO, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Upo njema?
Leo sipo sawa kidogo, hata mashabiki wenzangu wataenda kunisamehe kwenye sauti kidogo kwa sababu leo nasumbuliwa na mafua.
Pole sana.
Asante.
NASSORO bwana, kule Arusha watu wanasema linafanyika jambo pale. Sijui ni dua niseme watu wanafanya ibada pale.
Ibada ya nini?
Mbuzi wameshushwa wa kutosha.
Mbuzi wameshushwa wa kutosha. Mimi niliona Simba wameenda kufanya limbwata kwa mashabiki wao.
Walimbwata tena?
Ya.
Sio kafara la ubingwa.
Simba wameenda kuweka limbwata kwa mashabiki wao kwa sababu waliiga, kumbe wamekosea kuiga. Yanga wanavyopikaka supu, Yanga watu wanavyokulaga nyama choma baada ya kushinda ubingwa au kumfunga mnyama. Haya, wao wamepiga nyama choma wanashangilia nini? Sare na TRA. Mimi si nimekuuliza swali, wanashangilia sare. Mashabiki wa Simba kwisha. Mashabiki wa Simba kwishne.
Kushne una maana gani?
Ile mbuzi waliopewa kuchoma ile ni limbwata. Yaani limbwata, hawatokumbuka tena wanachama hata katiba. Kwa sababu wewe jiulize, katiba ya Simba imetoka hajatoka?
Imetoka.
Mpaka leo wamefanya nini? Wamefanya mabadiliko? Si wapo kimya? Waliambiwa wanapewa kadi, zimetoka hazijatoka?
Kadi bado.
Mpaka leo waliambiwa wanaanza kusajili matawi, wamesajili hawajasajili?
Kimya.
Sasa ile limbwata wasiongee tena.
Yaani kwa hiyo Simba wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe?
Ujue amejua mashabiki wa Simba wengi crazy. Kama wakichomewa mbuzi kama vile hawakumbuki tena wakishakula mbuzi. Kwa hiyo ile ilikuwa limbwata she wangu imekwisha, si ushelewa, hakuna tena.
Haihusiani.
Simba hawezi kuchukua ubingwa nchi hii.
Kwa hiyo husiani na ubingwa kabisa.
Ubingwa? Ubingwa gani?
Wa ligi kuu ya NBC.
Wewe ukitaka kujua kama Simba washakubali ubingwa wa NBC wa Yanga, kamsikilize msemaji wao. Aliongea kauli gani kabla hajacheza na Dodoma?
Kama watakosa
Usigeuke maneno. Amesema tunagawana vikombe. Haujamsikia maneno hayo aliongea? Safari hii tunagawana vikombe. Kamaanisha nini?
sema wanagawana furaha.
Kwa hiyo maana flasi tunagawana anamaanisha nini? Kwa hiyo sisi tunachukua NBC, wao wanachukua.
CRDB.
Ndio maana yake, maana huko tayari kashachemka, sisi tunamwambia agawani na mtu fulani.
Ila walisema kwa mapenzi ya Asha na Aisha, wakiendelea kuachiana basi tupate hata angalau kimoja.
Na kurudia tena, hapati kikombe chochote hapa labda cha chai.
Hata CRDB
Hapati kikombe chochote labda cha chai. Draw linazungushwa tarehe 17. Si ushaelewa? La NBC tunawaomba sisi draw idondoke mechi ya Simba na Yanga.
Ya CRDB
Yeah, Simba na Yanga idondoke. Sisi tunawataka
wanataka robo finali mapema.
mapema kabisa watu wagawane mbao. Tukipangiwa wote CRDB tukiwafunga, maana tumefunga mdomo wa Ahmed Ally. Sasa hivi Ahmed Ally kashaanza tugawane furaha. Maana kashajua huku hakuna tayari. Sasa anategemea huku. Na huku tukimbomoa, kwa hiyo anaendelea kubaki kimya. Ally ndio msemaji peke yake asokuwa na historia ndani ya nchi hii.
Amefika lakini finali ya kombe la shirikisho.
Kavaa medani gani ya ligi? Kavaa medani gani ya CRDB? Niambie kavaa yepi? Yule the comedian. Sio msemaji, the comedian. Ukisema Tanzania, msemaji mwenye historia tokea nchi hii ipate uhuru mpaka leo ni Shabani Ali Kamwe. Ali Shabani Kamwe.
Ana kila kitu. Wengine watabaki maneno.
Jonathan Sowah bwana, jambo lake liliwekwa wazi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupitia kwa afisa habari Ahmed Ally. Akazungumza ya kwamba Sowah baada ya kukutwa na zile tuhuma za makosa ya kimaadili, basi adhabu yake ni kutozwa faini ambayo aishatoa, lakini pia atakosa kushiriki na senior team hasa katika uwanja wa mazoezi. Watamshusha katika daraja la timu ya under 20, yani chini ya miaka 20, akafanya nao mazoezi mpaka pale watakapoona tabia yake imeimarika, ndivyo atarudishwa katika senior team. Kwa upande wa Sowah unalizungumziaje? Baba yake yupo Young Africans.
Kwanza hapa unaenda kuona kwa uongozi wa Simba hamna kitu. Hapa kwenye Sowah. Yaani ukiangalia kwenye Sowah unaenda kuona uongozi wa Simba hamna kitu. Yaani njegere. Si ushaelewa? Ni nini njegere? Unaona njegere kwa sababu gani? Wamesema Sowah amempeleka kamati ya maadili. Kamati ya maadili imemuita Sowah? Haijamuita Sowah. Walihukumu vipi bila Sowah kuwepo? Yaani baada ya Sowah kupeleka barua yake, anataka avunje mkataba, ndio wao wamekuja na hili kukimbia mkataba kuvunja.
Mambo ya kuvunja mkataba tena?
Wewe hujui?
Mimi hiyo sina.
Sowah hawahitaji Simba, ila Simba wanamhitaji Sowah. Sowah ndo mtu wa kwanza akawaambia anataka wamalizane. Sawa. Wao wanaandika wamemshusha timu B. Yeye hataki timu B. Yeye anataka wamalizane. Na viongozi wa Yanga kama wananisikiliza, mimi namuhitaji Sowah kana Sowah Yanga.
Nataka Sowah Young Africans.
Ya. Viongozi wa Yanga kama wananisikiliza, waniletee Sowah ndani ya Yanga Afrika.
Na hizo tabia zake za kujirudia rudia wanavyodai Simba.
Sisi ni wataalamu wa kukaa na wandazimu. Sisi Yanga Afrika. Sisi ndio wataalamu wa kufuga kunguru. Alikuwa Bernard Morrison, alicheza Yanga kucheza?
Alicheza.
Wao walimchukua, walisema ni muweza, wakaja wakamshindwa, wakarudi nyumbani kwao. Alikuwa Osman Ndichuji Yanga, alikaja ka. Susho sasa atakuwa Sowah. She wangu, Simba zitafute kigezo eti cha Sowah kumshusha timu B. Sowah hawahitaji Simba. Simba sasa hivi wanaanza kujipendekeza kwa Sowah. Sowah muda huu hawahitaji tena Simba.
Lakini wanasema alikiri makosa yake baadhi.
Kakili lini Sowah na kati katoka kaongewa na shida wao? Sowah kakili wapi?
Kwa taarifa ya Ahmed Ally.
Haya maneno huyu ndo kazi yake ya kwenda, yani huyu kwenye mambo ya muhimu yeye haambiwi aongee. Ila kwenye masuala ya kuwadanganya watu huyu ndo anapelekwa akawadanganya. Wewe ulisikia kitu gani cha Simba cha maana akapewa Ahmed Ally akaongea? Niambie unichape bakola. Yaani kwenye masuala ya comedy ndio kazi ya Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally kazi yake comedy. Kuongelea mpira kazi ya Ally Kamwe. Sio Ahmed. Kwa hiyo kama hivi Ahmed Ally ndo anahitajika kwenye swala la Sowah, kwenye swala la kuwachekesha watu, kwenye swala la watu kuwaliwaza kwa kadi hakuna, watu wale nyama choma. Hii ndo kazi ya Ahmed Ally. Ila sehemu nyingine huko kwenye swala la Simba wenyewe wanataka neno lao, utasikia kaja kuongea magoli au mangungu. Hii ndo kazi yake. Ila mimi nawaambia, sisi tunajua ndoa ya Simba na Sowah imevunjika. Ila Simba analazimisha. Ila kuna nyimbo moja iliimbwa, mwanamke kama hataki mwache aende zake. Si ushaelewa? Usilazimishe penzi Warabuni utanyongwa. Tanzania utafungwa. Ndio Simba hawa wanakuja kulazimisha vitu havifai.
Simba wanamlazimisha Jonathan Sowah.
Ya. Hamuhitaji Sowah, hawahitaji Simba. Yeye Sowah anataka mkataba uvunjwe. Wao Simba shobo zao. Wao ilibidi wamuite mezani Sowah tuvunje mkataba, ila wao shobo zao. Na kama Sowah ataenda kufanya mazoezi na timu B, njoo nichape viboko vitano.
Wenyewe ndio wanasema hiyo ndio adhabu ambapo wakimuona ameimarika basi watamrudisha senior team.
Nakurudia tena. Sisi Sowah tunajua mpaka sehemu walipo. Nimekuambia ukimuona Sowah akaenda kufanya mazoezi na Simba B, njoo nichape viboko vitano. Hakuna mtoto anomtukana babake akawa na akili nzuri duniani, hakuna. Sowah anakuja ndani ya alizia, alikwambia engineer nani?
Babake.
Yanga wapi?
Nyumbani.
Wewe ulimchukuaje mtoto wa mtu? Sasa kama umemchukua mtoto wa mtu, haya yaone sasa ya dunia. Kama ukana ujue siku zote nikwambie na wewe, ukiishi na mtoto wa kambo, basi jua akikua ataenda kwa babake. Sowah anataka kwenda kwa babake.
Young Africa.
Sijakwambia Yanga Afrika, nimekwambia Soa anataka kwenda kwa babake.
Engineer Hersi.
Mimi sikusema Engineer Hersi. Ila Soa alipofika ndani ya ardhi aliongea kuna babake. Sasa wewe kama umejivaa baba wa kambo, haya ishi na mtoto wa kambo uone ya dunia.
Mtoto wa kambo amewashinda.
Kashindwa Simba, kashindwa kumlea mtoto wa kambo. Mtoto wa kambo kawa mtukutu, anamtafuta babake sehemu alipo.
Sawa Nasoro, twende kwa Pinpin Musa Camara. Inasemekana taarifa ya kwamba mwisho wa msimu huu Simba itaachana naye. Pengine kwa Katanji Kasari pale golini, unaona mwiba mgumu wa kuizuia Young Africans sasa kwenye sehemu la goalkeeping kwa upande wa Simba?
Sisi hatujasema kama anaweza kutuzuia. Ila uwezo ukamlinganisha Kobisi na Camara.
Kobisi ndo nani?
Nimekurudia tena. Utakuwa mwandazimu kama una akili timamu kwenda kumlinganisha Kobisi na Camara. Kobisi anavodaka tunamuona na Camara alivodaka Simba tumemuona. Kaangalie magoli yanayofungwa Kobisi, Camara alikuwa anafungwa. Ila waache waendelee na Kobisi, atawasaidia.
Maisha kusema hivyo.
Waache waendelee na Kobisi, atawasaidia. Pinpin Camara baba katafute timu.
Kurejea kwa goalkeeper wa Young Africans, tunamzungumzia Djigui Diarra. Nini ambacho kinaongezeka kwenye timu kwa hivi sasa?
Ukimtaja Djigui Diarra, umemtaja kipa bora misimu yote aliyofika ndani ya ardhi ya Tanzania. Ndio kipa bora kwa sasa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Hakuna kipa bora mwingine zidi ya Djigui Diarra. Tukizungumza hivi sio kwa utashi kwa sababu anacheza Yanga. Kwa namba za Djigui Diarra, namba za Djigui Diarra ndani ya ligi ya Tanzania au ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna mtu kumfananisha na Djigui Diarra. Djigui Diarra amemaliza adhabu. Djigui Diarra kesho ni siku ya Alhamisi. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wanahitajika kwa wingi kwenda kumuona golikipa wao waliokosa mechi tatu, Djigui Diarra. Ndio kipa mwenye clean sheet nyingi ndani ya ligi kuu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Hakuna kipa yoyote ndani ya ligi kuu anaweza kumpata Djigui Diarra kwa clean sheet. Kwa hiyo Djigui Diarra amerudi na amekuja wakati mzuri ambaye tunaenda kutoa honyo kwa wale waliopata sare na Yanga. Hii clip iweke baada ya mechi ya Mbeya City na Yanga. Nitafute nitakugea jibu. Nimekuambia Mbeya City amekuja wakati mbaya, tunaenda kumuuliza alipataje sare uwanja wa Sokoine Mbeya. Na Mbeya City ataenda kutueleza kwa nini kanga amenyolewa manyoya shingoni. Kwa nini yule kanga huku kichwani haoti manyoya. Mbeya City ndio ataenda kutueleza machinjioni. Kwa sababu tukizungumza uwanja wa KMC ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ni machinjio ya Yanga Afrika. Hakuna uwanja wa KMC mtu amekuja mechi ya ligi ikafungwa goli moja. Nitajie nani nitakupa 10,000. Kama kuna mtu amekuja uwanja wa KMC kapigwa goli moja. Hakuna. Kwa hiyo nani?
TMA.
TMA sio ligi. Nisikize vile nimekuambia kwenye ligi nani amekuja uwanja wa KMC kapigwa goli moja na kugea 10,000. Watu wote waliokuja uwanja wa KMC mtu kapigwa goli ndogo mbili. Watu wanachukua tatu, watu wanachukua nne. Sasa KMC, uwanja wa KMC Complex majira ya saa 12:30 Mbeya City wataomba ardhi ipasuke waingie chini.
Mbeya City?
Mbeya City wataomba ardhi ipasuke waingie chini. Waislamu wanakuambia alikiswaso haki. Yaani kisasi kulipa ni wajibu. Sisi tutaenda kulipa kisasi kwa wale wote waliopata sare. Walipataje? Akiwa na shangazi yao. Asanteni sana.
Shukrani.